Yanga ni ile ile moto fire, yani Yanga tuko fire, ila leo tuliingia kwa pressure sana kwa sababu ya mpinzani wetu jana aliweza kushinda mechi na tukaiangalia mechi ya leo tunarudisha vipi kwenye lile gap la pointi 8. Kweli tukaweza kupoteza kipindi cha kwanza goli 1-0, na mashabiki hata uwanjani mwenyewe walikuwa wanaangalia kwamba timu yetu ilikuwa na pressure. Sisi tulikuwa tunaamini kwamba tunapoingia mapumziko Nabi waga anarudi na kitu fulani. Kweli alirudi uwanjani kipindi cha pili na tukaweza kupata magoli 3-1. Hii ni nini maana yake? Inamaanisha kwamba tunampa pongezi mpinzani wetu Simba Sports kwa kutupa changamoto ya kuendelea kuzipunguza mechi za ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba tumeshinda mechi ya leo, mechi zimebakia 6, na tunamwombea mpinzani wetu kadri anavyoweza kushinda, na sisi ndio tunakuwa tunapambana kuweza kuendelea kuzipunguza mechi. Kwa hiyo nikwambie tu zimebakia mechi 3, Yanga Afrika kama sikosei tuweze kutangaza ubingwa. Na mimi ningependa kuona ubingwa tunatangaza mbele ya watani wetu, akisema ndio hivyo tu mambo fulani, lakini Yanga iko moto, iko moto, iko moto fire, yani haizungumziki.
Hamasa gani ambayo mnategemea labda pengine mkikabidhiwa kombe mbele ya watani wenu, mkitangazwa ubingwa mbele ya watani wenu Simba?
Unajua ubingwa bila kumfunga Simba kama ilivyokuwa hapo nyuma, yani huwezi kutangaza ubingwa ukamkosa kumfunga mtani wako. Mimi nitajisikia furaha sana ndapo kuja kumfunga mtani wangu nikatangaza ubingwa. Kwa hiyo nikwambie tu sisi tunataka ubingwa na kumfunga kabisa huyo mtu, kumfunga mdomo kwamba ajue kabisa kwamba Yanga hii ndio Yanga tishio namba 1 sasa hivi kwa sasa kwenye ligi kuu ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Wachezaji wapo wengi wa klabu ya Yanga ambao wanafanya vizuri hivi sasa, lakini Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao waliposajiliwa walitoka moto ukiwa kwao, lakini mechi ya kwanza, mechi ya pili hakufanya vizuri sana, lakini sasa hivi moto umewaka. Unamzungumziaje mchezaji huyu?
Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri na sio Kennedy Musonda sasa hivi ukizungumzia katika mabeki ambao wanasumbua kwa sasa hivi huwezi kumkosa Lomalisa. Kwa hiyo hata huyo unamzungumzia Musonda alianza mdogo mdogo, lakini sasa hivi akamatiki. Kwa hiyo nikwambie Musonda ni mchezaji mkubwa na atatulipa kwenye mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo Musonda sasa hivi hazungumziki, ni mchezaji mkubwa na tunategemea kutupatia kila kitu kwenye mechi kubwa kama hizi pamoja na mechi za kafu. Kwa hiyo nikwambie Musonda naye pia hazungumziki, ni mchezaji mzuri kwetu.
Kuna muda maamuzi ya refari mashabiki walikuwa wanaruka kupiga kelele, bwana refa vipi, refa vipi? Unadhani maamuzi gani ambayo pengine refa hajafanya vizuri ambayo nyie kama mashabiki hamjaridhika nayo?
Kuhusiana na marefari, hii ni changamoto kila msimu, lakini nasema kwa sasa hivi msimu huu kidogo wamepunguza makosa na mashabiki uwanjani siku zote huwezi kukaa kimya tu. Shabiki kupiga kelele kwa refari ni kitu ambacho tu cha kawaida. Kwa hiyo mimi sijaona kwamba ana mapungufu makubwa kwenye mechi ya leo, hamna nini. Amchezesha vizuri, sema huwezi kuwazuia mashabiki kupiga kelele. Na sio mechi ya leo tu, utakuja kuona hata mechi nyingine, hata wakishinda wao kwa refari akifanya kitu chochote kile, wao wanalalamika tu. Kwa hiyo mimi kwangu refari amechezesha mpira vizuri na amestahili kutoka na mechi hii kama tulivyoshinda.
Goli la kwanza kabisa la Kennedy Musonda la kichwa, cross ile ilipigwa kutoka upande wa kushoto, yani kutoka kwa Lomalisa. Lomalisa ni miongoni mwa wachezaji pia yani ambao tunaweza kusema watu walimcheka sana, watu mbalimbali ni pamoja na yeye, lakini sasa hivi unavyomtazama kweli, wachezaji wazawa wa mashabiki wa wachezaji wa Yanga wazawa, kwa namna ambavyo unataka wafanye vipi, labda pengine wanaocheza nafasi moja na Lomalisa?
Narudia tena kukuambia kwamba katika wachezaji ambao walianza mdogo mdogo afu wakapoteza matumaini kwa mashabiki ni Lomalisa, ambaye Lomalisa huyu leo hii kwa Nabi ni panga pangua kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nikwambie tu sisi Yanga tunajua kuwavumilia wachezaji sababu tunajua muda wote anaweza kutupatia kitu. Leo hii huyo Lomalisa unamuona hapo, ogopa matapeli hauzwi. Lomalisa ni mchezaji mkubwa na thamani yake sasa hivi imepanda na tunategemea kutupa matokeo makubwa makubwa. Yaani Lomalisa ogopeni matapeli hauzwi. Ukizungumzia katika mabeki ambao wanasumbua sasa hivi huwezi kukosa kumtaja Lomalisa. Kwa hiyo nikwambie tu ni mchezaji mkubwa na sisi tuna imani naye kwamba muda wote tunakuja kufanya kitu chochote kwetu.
Mzanzibari Ibrahim Bacca unamzungumziaje beki huyu?
Hakuna mchezaji mbaya kwenye klabu ya Yanga, wote isipokuwa tu hawapati nafasi kutokana na mazingira ya wachezaji ambao wapo. Wachezaji wote waliosajiliwa Yanga Afrika ni wazuri. Huyo Bacca unamtaja ni mchezaji wetu na mwenyewe unaona anaziba na hata akiingia yoyote anaziba. Kwa hiyo Yanga ina wachezaji wazuri na tunategemea kuwa na wachezaji bora zaidi hapo.
Kwa umri wake bado ni kijana, lakini tumezoea madefenda wengi kutoka mnachukua kutoka nje ya nchi, nje ya Tanzania. Kwa wazawa hawa ambao wanapatikana wafanye nini ili waweze kudumu katika viwango vyao?
Ni kupambana tu. Sisi tunapoleta wachezaji wa kigeni unakuja kuwashindanisha na wachezaji wazawa, ina maana ni kupambana, sio kwamba unapokuwa mzawa huwezi kupata namba kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sio hapo wachezaji wazawa wanapata hao kina Jobu wanapambana na namba hizo zina wageni, lakini bado waendelea kuziba. Kwa hiyo ni kupambana, unaweza kumshawishi mwalimu kaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Morali ya wachezaji unaoitazama, wengi wana hamu ya kubeba sana ubingwa huu ambao wengine wamesajiliwa hawakuwahi kubeba, lakini wanataka kwenda nao sasa hivi. Unadhani kikosi hiki cha Yanga kiboreshe wapi ili kiwe vizuri zaidi?
Yaani ukiniambia kwenye masuala ya ubingwa si Yanga Afrika ni swala la muda tu. Yaani mpaka sasa hivi hapa napoongea nawe kwenye swala la ubingwa ni swala la muda. Sisi sasa hivi tunaangalia FA, tunaangalia shirikisho hiyo Azam pamoja na hiyo Azam Federation. Kwa hiyo kwenye masuala ya ubingwa ni swala la muda. Ndio maana nilikwambia kwamba tunamshukuru mpinzani wetu Simba Sports kwa kutupa changamoto za kuendelea kuzipunguza mechi. Anaposhinda yeye, sisi tunakuja kama hivi unavyoona game, tunarudi tunashinda. Kwa hiyo anakuwa anatupa hamasa ya kuendelea kuzipunguza mechi. Kama nilivyokuambia zimebakia mechi tatu, sisi tuweze kutangaza ubingwa. Kwa hiyo nikwambie tu kuhusiana na ubingwa wa NBC ni swala la muda.
Kikosi kiboreshe wapi sana?
Yanga iko kila mahali. Sema tu kama tukimaliza msimu huu, kama mwalimu anaweza kuzungumzia sehemu ambazo za kuongezea, labda ni kwenye mawinga tu, ni kuongezea watu kule kwa kina Morocco na kuongezea watu upande huu wa kushoto. Kwa hiyo ni sehemu hizo tu mbili, lakini kila sehemu jembe lile la Madu yupo pale, lakini mwalimu mimi naona yeye anachoangalia msimu unaokuja anaweza kaanza naye kumtumia vizuri. Sio kwamba eti ni sio chaguo la mwalimu, hamna, ni mchezaji mkubwa. Mwalimu msimu unaokuja ataanza kumtumia vizuri na utamwona akiwasha moto.
Bwana, wenzako wanahesabu hat-trick kule kwamba wachezaji wengi kama watano hivi wana hat-trick kule, lakini huku bado ni wale wale, kuna Mayele peke yake. Lakini vipi kwa namna unavyotazama hii inaweza kuwa competition kwa upande mwingine kwenu?
Mpaka sasa hivi ninapokuambia kwamba tunaongoza juu kwa pointi 8. Hizo hat-trick wafunge wao, afu sasa sijui ya nani anachukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo hizo hat-trick kama mipira wachukue tu. Wachukue tu. Sisi tunachotaka ubingwa, hata kama kufunga magoli 7 8 Sisi tunataka ubingwa.
Kukusanya.
Hakuna Poa, poa, poa.
Bana, pamoja sana.